Wana dharura gani? Mnasikia nakuja, mnakimbia na ninyi. Watoto, sikilizeni niwaambie, mimi siwezi kuwaachia watoto hawa, ni wa kwenu.
Watoto kweli ni wa kwetu.
Sasa tunatumia na taratibu ninao, wale wanaokimbia kimbia ambao hawapa hapa, kuna fedha zimeliwa, kuna fedha zimekusanywa kwa wananchi, na ndio sababu nagombana na watendaji. Kwa nini msikusanye? Wengine wamekusanya, wanasema tunawapeleka watoto wetu shule, mimi nitakuja kupambana kutafuta hii hela aliyokusanya. Tuwaache tu. Nilielekeza hapa kwamba OCD wakamatwe wote. Hawakukamatwa kwanza wote, wengine wametoroka, ndio wako mpaka leo hii. Mheshimiwa Diwani, uko hapa, uko hapa, hali ndio hiyo. Watu wanafanya bado siasa zile za Mikumi. Najua kila kitu, msiweze kunidanganya. Siasa zile mnafikiri siasa zile, hata kama pangekuwa upinzani, bado watoto ni wa kwetu wote. Maendeleo, Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kutuambia maendeleo hayana chama. Watoto waliofaulu hawana chama. Tunachotaka ni watoto waje wasome hapa, na wanakuja tarehe 11, hakuna darasa hapa. Yuko wapi yule wa mji mdogo?
Nipo mkuu.
Ni wewe ndio kiongozi wao, wewe ndio una mgambo, wewe ndio unapeleka mgambo huko, wewe ndio unahakikisha tumewakamata watu wale kwa mchango tuliokubaliana.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kila mwananchi shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
5,000. Hatoi 5,000, ndio unapeleka mgambo.
Hawajaniletea mkuu.
Haya, hawajakuletea, lakini si unaona hali halisi, eneo la tukio liko wapi?
Yaani tunachogombana kwamba
Wewe si unaona hamna kitu, hata kama hawajakuletea wewe wasilete, lakini ungeona mambo yanafanyika. Wao hafanyiki kazi, lazima utoke. Mkurugenzi yuko wapi? Nani yuko hapa kwa niaba yake?
Hawakuja wote wa halmashauri.
Ndio mimi nataka utolewe,
Sawa mkuu.
manake huu ni uzembe wa kupitiliza. Tumehangaika, tumehangaika, watoto tuwakimbize waingie darasani. Kesho watoto tarehe 11 wako hapa, mwenyekiti wetu, wazee wa chama, mnaona hawa watoto waingie wapi?
Mji mdogo wa Mikumi kuwa na madarasa ya namna hii ni aibu. Hii ukifika tu unaona kabisa kwamba watu hawapendi maendeleo yao. Tunakwenda sehemu tunakuta msingi una matofali ya mawe au matofali ya bloko, lakini hapa tumeokoteza okoteza hata ya matofali. Tena hata darasa jingine tumeliacha huko, na huenda tunataka kuliacha. Uhitaji madarasa manne lazima yajengwe yote, na ofisi lazima yajengwe yote, na sehemu zote tena vijijini wamejenga madarasa mengi zaidi, na wako usawa wanapaua sasa
Haya manne na ofisi yana. Manne na ofisi.
Mkurugenzi amechukua.
vijijini, sio mjini kama hapa Mikumi. Hilo zote kabla hatujasingizia wilaya, lakini ile ya wananchi kwanza kujitolea lazima ionekane, na ile inaonyesha moyo wa watu kupenda maendeleo yao. Hao ni watoto wetu, sio mtu mwingine, wote wa wanamikumi hapa. Nini kinachotufanya tusifanye hivyo? Na serikali imesema sisi tunaleta kila kitu, tunamalizia madarasa yote. Mkurugenzi tunayemsema ana hela tayari kishaiweka kuja kumalizia madarasa haya, lakini bado tuko hapa. Kwa nini? Jumuiya yote haya ya wanamikumi kwani hatuwezi kumaliza madarasa manne haya? Wote wanamikumi hawa.
Maliza.
Hata tukiamua kuja sisi kwa nguvu zetu tu tunamaliza hapa.
Kumaliza tumemaliza. Sema tu tumechelewa kumaliza, tunamaliza.
Hili hapana kabisa kabisa. Sasa hivi mfundi anashindwa kufanya kwa sababu hakuna nondo, hela ya nondo hakuna. Hii lazima tuone aibu kama viongozi.